Ya. Lakini ikiwa ndani ya Yesu, mimi ni wa kule mbele. Kuna mtu ambaye anaelewa anasema nini, atangaze niko ndani ya Yesu. Unajua shetani akijua umejijua anapotea, anapotea. Angetaka kuhubiria kwambie wewe sasa hata utakufa. Hey! Bwana asifiwe. Sema hapana. Atakutumia watu wakutambia kwamba nimeona kaburi lako, nimeona jeneza, kukuja kwako, mtoto akizikwa, waambie na mimi nimeona ukiingia ndani, mimi niliishi. Haleluya! Kama kuna mtu amekuletea ndoto kama hiyo, sema na mimi naona akiingia. Ah, wewe umemhurumia, shauri yako, shauri yako. Shauri yako. Afya nimefika mimi. Haleluya. Unichimbie shimo ati niingie nikiona. Hapana, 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 hapana. Hey, sitaki mtu kunipeleka mbio. Bwana asifiwe sana. Wacha kurauka kwenda mbinguni. Haleluya. Wote ufanye kazi ya Bwana. Yule amechimba ataingia ndani. Wanakuletea, unajua watakutumania tu, watakutumia wale wanazunguka katika mji, wakwambia kwamba nimeona ukiachwa, nimeona ukiaibika, naye waambie nimeona tukiinuka zaidi, nimeona tukitembea pamoja zaidi, nimeona sasa hata ndio nimesikia nimeanza wokovu. Haleluya! Kukanusha kila neno ambalo linakuja kinyume chako. Huyo Yesu wa Nazareti tunaongea juu yake, ambaye amenipea uwezo, alifanyika maskini tutajirike. Bwana asifiwe. Tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Praise the Lord. Meza ya Bwana tunapoenda sitatumia muda mrefu because after hapo tuko na ubatizo. Tunaenda kubatiza watu leo. Haleluya. Kuna watu wanaenda kuzaliwa upya. Yesu akasema Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akafanya namna gani? Akauona ufalme wa Mungu. Kuna watu ambao wanaenda kuzaliwa upya, waone ufalme wa Mungu na wafanye makubwa kwa ufalme wa Bwana. Kwa hivyo fungua nami katika Mathayo 26 verse 26. Mathayo 26 mstari wa 26. Biblia inasema namna gani?
Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 26.
Aha.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Aha.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku zile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Yesu akishiriki na wanafunzi wake katika hii karamu, akatoa mkate akawapa, akawaambia, "Kuleni, ndio mwili wangu ambao kutolewa kwa ajili yenu." Haleluya. Akatoa kikombe akawaambia, "Hii ndio damu ambayo inaenda kumwagika kwa ajili yenu." Ile damu, ishara ya Yesu kupeana kikombe na kupeana mkate ilikuwa ni ishara ya urafiki wake na wanafunzi wake, kuwaunganisha pamoja. Haleluya.
Alifanya nao agano lile ambalo haliwezi vunjika na halitavunjika. Bwana asifiwe sana. Kukula huo mkate ni ishara ya kwamba ni urafiki Yesu anaimarisha kati ya wanafunzi na yeye. Hata nikiondoka, mkifanya hivi mtakuwa mnaniona nikiwa hapo na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Kile kikombe ni ishara ya huzuni. Kile kikombe aliwapatia ni ishara ya huzuni. Damu yangu itamwagika, na wakati damu inamwagika hakuna mtu ambaye huwa anacheka. Haleluya. Kuna mpaka na huzuni. Akasema ya kwamba kunyweni hii itafanya, wakati mnafanya hivi nitakuwa katikati yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua wakati watu wanakula meza ya Bwana bila kuelewa, watu wengi wamezikwa. Hata unakuta kanisa kila wakati, mara mwezi moja, miezi mbili wanazika mtu. Haleluya. Sababu hii ni kiapo, hakistahili mchezo. Bwana sasa hawafundishi. Maana kukula hii meza ni kuambia Kristo kwamba mimi nimehakikisha mimi ni wako na nimeamua mimi ni wako. So unapokula, Yesu anasema hii ni agano unafanya na Yesu Kristo. Hauwezi kula huu mwili wa Kristo ndani yako kama hamuko na yeye, haujamwamini. Haleluya. Sababu kwako inaweza kuwa ni hukumu. Ni vizuri ukule ukijua. Na huwa anasema ya kwamba sipei everybody. Haleluya. Lakini kwa wale ambao imani yake anasikia kwamba nimeamua kumfuata Kristo na mimi ni wa Kristo, hao ndio wewe mimi nakuwa napatia meza Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambapo sikuwa najua nikiwa bado kwa dini, ningekula tu na sikuona tofauti. Ukikula kwa kawaida hakuna faida utaona, lakini nikachunguza nikaona kwamba kila wakati ukikaa kidogo watu wanazikwa. Sababu gani? Wanadanganya ni wa Kristo na sio wake. So wanakula kwa meza ya Bwana, wanakula maagano na yeye, na kumbe hao sio wake. Haleluya. Wale ambao wanakula hii kwa kumaanisha, unapokula mwili wa Kristo, unapokunywa damu ya Kristo, lazima kuna kitu kitafanyika ndani yako. Haleluya. Ukikunywa hii damu, amesema aje, kwa mapigo yangu mtapokea nini? Uponyaji. So hata wagonjwa wanapokula mwili wa Kristo, wanapokunywa damu ya Kristo, wanapaswa kupona. Kama wataikunywa kwa revelation na wakunywe kama wamemaanisha, watapona. Lakini usikunywe damu ya Yesu Kristo kwamba na kunywa kwa sababu ya maadili zake. Haleluya. Watu wamefanya mwili wa Kristo kwa kama ni kamungu kengine wamekainua. Haleluya. Wameondoka katika taratibu zile ambazo zinapaswa. Yesu anajua kujitetea akiwa ndani yako. Hii damu inaniua, inaongea. Hauhitaji kusukuma ndio iongee. Kile wewe unahitaji ni kwamba uamini ya kwamba mimi ni wa Kristo. Unapoona hii damu Yesu Kristo, kama kuna magonjwa iko ndani yako, magonjwa haiwezi ikaishi na Yesu Kristo. Itaondoka siku ya leo. In Jesus name. Hallelujah. Kuna watu ambao wanarudia wakati ambapo napatiana meza ya Bwana nikifundisha hivi. Kuna watu wamekula viapo, wamelishwa viapo zingine ambazo sio nzuri kwa maisha yao na zimewaingiza katika hali nyingine mbaya. Na wengine sio kujua, wengine hata wamelishwa katika ndoto. Mtu aliota tu akaota anakula chakula, na vile ameota akikula, ukimuuliza nani amempikia, hajui yule alipika. Kila anajua nilikula mchele na nyama imechanganyika, sijui na nini na nini.
Unajua, mbona shetani akupikia tabia kupika vizuri? Na mwingine anasema kwamba zilikuwa zimechanganyishwa hivi, mavitu zingine nakula tu. Kwa ndoto. Haleluya. Jiulize, ni nani alipika hiyo chakula ndio ukakula? Kuna choki najisiwa mtu wako wa ndani, hata nje mambo yako yote yamenajisiwa. Ukifungwa kule ndani, nje umefungwa. Ukifunguliwa na kule ndani, mtu wako anataka kufunguliwa, nje utakuwa sawa. Shetani anajua njia za kushika watu. Mwingine akaniambia kwamba yeye anaona analishwa nyama ambayo hizi nyama sio nyama za kawaida kama za dogia, paka, na anakula tu. Paka nikamwambia, na ulikuwa unakula tu? Eh, mimi nikakula. Basi nilipoamka nikapata tafuta tu mdomo, hakuna kitu. Labda ukienda kwa mtu mwenye hajui anakuambia umelishwa na Roho Mtakatifu. Wewe unalishwanga mbinguni. Unalishwa nini?
Umeamka na njaa.
Exactly. Ndio unaamka na njaa zaidi. Haleluya. Maana kile unajua kile umelishwa sio tumbo imelishwa, tumbo lako la kiroho ndio limelishwa. Limelishwa sumu, umewekwa sumu. Sasa after kuota ndoto kama zile, ukiangalia maisha yako vile inaenda, haiendi vizuri. Ushanajisiwa, chochote unashika hakiwezi faulu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna watu kama hao? Sasa mtu kama yule, njia yake ya kutenganishwa, maana wacha nikwambie ukweli, hiyo chakula ulikula ni meza za kuzimu. Ulikuwa unalishwa kwa meza za mashetani. Wamepika, wamekualika na umekula na wao. Sasa angalia kikazi, kiroho, kimaisha, iwe ni ndoa, kila kitu kinaanza kunajisiwa. Sababu gani? Umenajisiwa. Unapokula meza ya Bwana siku ya leo, kula na ufunuo. Haleluya. Unapokuja kwa meza ya Bwana ni kusema kwamba unajua hatuwezi kula meza za kuzimu. The same kama tujaelewa, tukule hii ya Mungu bila kujua, tutakuwa tu hivyo, hakuna kitu kitabadilika ndani yetu. But unapo understand ya kwamba napokunywa hii damu ya Yesu Kristo, zile vyakula nililishwa kuzimu, natangaza moto na matengano yangu na kuzimu. Mimi ni wa Yesu. Napokula mwili wa Kristo, zile nyama nimelishwa zote, shetani wewe ni muongo, nimekombolewa na Bwana na ninakula kwa meza ya ufalme wa Mungu. Iangamize zile zingine. Ndio ukombozi unafanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hata hivyo na uamke uombe, useme nimeomba na nimemaliza, lakini mambo haibadiliki. Kuna kaspiriti fulani kanakufuata tu, kuna vile unazidi kuzunguka tu hivyo. Haleluya. Kwa eneo fulani, iwe la kifedha, iwe la nyumba, iwe yaani kuna eneo ambalo unazunguka, lakini hata wewe hujui ni kwa nini unazunguka hapa. Ulishikwa. Ulishikwa. Sasa wewe wakitabu wanajua chakula yao iko ndani yako. Haujaiona tukikomboa watu wengine huwa hata unakuta kwamba wanafunguliwa hizo vitu zinatoka ndani yao, wanakuwa free na wanatumikia Mungu. Haleluya. Hukujua. Namba 2, faida nyingine ndio hii. Kuna watu ambao katika ndoto, sijui kwa nini Mungu amenipatia nizungumzie sana. Wenda kwa watu nasaidia mahali hapa. Kuna watu katika ndoto, wewe ukilala kwa ndoto zako kila wakati, wewe ni mwanarika, wewe ni mzee, wewe ni mama, umeolewa hujaolewa, lakini kwa ndoto kama hujaoa, kwa ndoto kuna mwanamke anakujanga. Haleluya. Inaitwa spiritual. Bwana asifiwe sana. Anakujaga, unamuona. Sasa mtu kama wewe ujue nini? Umeolewa na pepo ama umeoa pepo, umeoa jini. Kama hujaolewa, hata Chezea, kuna mtu ni kama hapa katikati unanipima. Kwa sababu gani? Hiyo spirit inakujanga. Inasimama hapo. Inasema huyo ni wangu. Hii maneno I thank God, kuna mtu mmoja nilikutana naye akaniambia, "Pastor Victor, nimekuwa nikifuata YouTube yako na nimesaidika sana." Na sio hata wa huku. Haleluya. Hii mafundisho itakusaidia. Sasa huyu mtu kama ni mwanamke au hujaoa, kuoa itakuwa ni shida. Lazima utenganishwe na hiyo pepo. Hiyo ni jini ambayo imeshikana na wewe. Mtu mmoja alikuwa Mrwanda hakuja hapa. Alikuwa mama akaniambia kwamba aliota amezaa mtoto. Amezaa mtoto. Na huyo mtoto alipoamka asubuhi, akaona anabeba mtoto amemzaa, na kile mtoto amezaliwa kuwa na meno. Okay. Hapo najua hata mimi sielewi. Yaani mtoto anazaliwa akiwa na meno. Hii ni mtoto ama ni pepo? Nilimuuliza ako wapi? Alipoamka asubuhi alipata hana nini? Akaenda kwa nabii mwingine, ama pia kuzunguka, kamwambia kwamba nimeona hiyo ni baraka. Haleluya. Umebeba nini? Baraka. Alafu kutoka saa hizo mguu yake pande hii, mguu ikagonjeka, goti lake likawa na shida, lakini ameambiwa amezaa nini? Baraka. Sasa mama ametebiwa kwa miaka, kwa muda kama mbili hivyo, ya kuja. Tulikuwa kwa kanisa ile nyingine ambayo tulibomoa hapa. Kakuja nikamuuliza, uliambiwa kwamba ni baraka, eh? Na iko wapi? Hata ndio maisha sasa imekuwa ngumu zaidi. Lakini kwa utafiti, kwa sababu sometimes vizuri unahoji mtu ndio ujue utamsaidia aje. Nikamuuliza, kabla ifike hapo upate uone ukizaa ndoto zako, niambie zilianza aje? Maana mtoto anapatikana kwa njia ya Roho Mtakatifu tu. Haleluya. Si kuna kazi imefanywa hapo? Na hii imefanywa kwa ndoto. Nini imefanya? Ha? Yes. So akaniambia kwamba kuna mzee alikuwa anakuja kwa ndoto kila wakati kwa miaka ingine. Nikamwambia exactly. Sasa ashazaa na wewe mtoto na mmezaa pepo ingine. Maana wanatumia mwanadamu kuzaa maspirit. Haleluya. Shetani hana nguvu ya kutumia mwanadamu, ni spirit. Lazima iingie ndani ya mtu ndio iweze, ndio hiyo mtu atekeleze kile ambacho shetani anataka. Mnanielewa vizuri? So akaone, nikamwambia kwamba ulipoona hivyo, sasa mlienda hiyo pepo hivyo, ikafika mahali sasa ndio hiyo, umezaa pepo ingine. So kuzimu inajua wewe ni mzazi wao. So ukienda kila mahali, kuna pepo ambayo inazunguka na kuita mama. Sema hiyo ishindwe. Ninaamini katika Arise and Shine hakuna watu wako hivyo. Na kama wako siku ya leo, Bwana afanye jambo. Hii ni mambo ambayo inakula watu na kule chini. Inakulia watu chini ya maji. Unaona vile mmenyamaza hivyo? Yesu ni Bwana. Haleluya. Inakula mtu hivyo, okay. Sasa huyu asaidiwe aje? Jambo la kwanza lazima ni muondoe ile mawazo aliambiwa ni baraka umebeba. Tulipomwombea sasa, hiyo ni kama kudeclare divorce ya kuzimu. Haleluya. Kuwatenganisha. Ilikuwa ni vita. Lakini baadaye ilipotoka, mguu ya mama ilipona. Jambo lingine, shida ingine inakuja hapo. Baada ya hapo, akiwa anaendelea na hiyo, hata mzee wake mwenyewe walikuwa ni kana kwamba ako mbali na yeye, sababu huwezi kuwa unalala na demon kwa ndoto. Haleluya. Na uko na familia yako hapo na mpelekane vizuri. No. Sema ishindwe in Jesus' name.
Unapoula mwili wa Kristo, wacha moto ushuke ndani yako, hiyo pepo ihame, iende kuachilia kuwa free. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo pepo iondoke siku ya leo, iende kuzimu, ikuachilie ukiwa huru. Haitatumia wanadamu. Unajua shetani huwa ana fake vitu. Alijua kwamba Yesu ndiye azaliwe, ni Maria alitumika, si ndio? Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Mama Maria akashika mimba, akabeba, akazaa mtoto anaitwa Yesu Kristo. Naye pepo akajua, na mimi nitatumia watu wenye hawajielewi kwa ndoto wanizalie pepo zingine. Kama ushawahi kuta ndoto kama hiyo, nataka ukashike hivyo ukafike hivi in the spirit. Useme nimekaua in Jesus name. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Useme nimeangamiza hiyo pepo, haitafanya kazi. Kuna watu ambao wako na magonjwa ambao ni magonjwa ambayo ya kurithi katika jamii. Umerithi kwa shosho ama umerithi kwa guka. Hiyo magonjwa unapokula mwili wa Kristo, hiyo magonjwa sio yako. Kumbuka first service ya kwamba kwa damu yake anachukua magonjwa yote. Unapokunywa hii damu, hiyo magonjwa inapaswa kuhama ndani yako. Haleluya! Hiyo magonjwa inahama. Leo kuna watu wataponywa mahali hapa. Haijalishi ni presha ama ni kansa ama ni nini, ikiwa utaamini damu ya Yesu ikiingia ndani yako itang'oa hiyo yote. Bwana asifiwe sana. Wengine wamefuatwa na spirit ya rejection, anakataliwa kila mahali. Hiyo roho imeishi ndani yake kwa muda mrefu. Unaposhiriki mwili wa Kristo, Yesu anakubalika. Yesu anakubalika. Mahali penye hauko unakubalika, ukitoka hapo uanze kukubalika. Haleluya! Uanze kwa namna gani? Kukubalika. Damu Yesu Kristo, kuna njia zenye damu inatumika, sababu hatutataja zaidi, but tunaona katika Israeli wakati Musa anakomboa Waisraeli kuwatoa kule Egypt, kuna damu ya kupaka. Haleluya! Huwa tunaona damu kukunywa tu. Tunaona wakati ambapo Musa anaondoa Waisraeli katika kule Misri, anawaambia Mungu amesema mchinje mwanakondoo na mpake kwa milango damu, ili ule mharibifu atakapokuja baada ya kuangamiza aone alama ya damu. Akiona alama ya damu kwa mlango wako hautaangamia. Unapokunywa hii damu, wacha alama ya damu ya Yesu Kristo ikuje juu ya maisha yako. Haleluya! Unajua hata magonjwa inapatikana, mgonjwa tu amegonjeka, anapimwanga nini? Anapimwa damu. Kama kuna malaria inaangaliwa kwa haya. Kama kuna kisirani tunaangaliana wapi? Haleluya. Unajua ingine hamtakangi niwaambie, lakini ndio ukweli. Unajua nisipokuambia hapa unaweza kuwa watu wengine wanakuheshimu mpaka wanaona kama ni mzuri kabisa. Mimi naambiwa nikwambie ukweli. Kisirani inapimwa na nini? Vile mtu amekaa. Unajua ni kubaya. Hebu jaribu kukasirika tuone. Nitajua tu. Hata ukasirika, mimi nitajua tu ya kwamba ulitoka wapi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia kisirani, unasikia haka katoto kakianza kulia, kakianza vita, kanagongesha mpaka sahani chini, kama vile tu nani? Mama yake, baba yake. Mimi si mbaya. Si mimi niko sawa. Niko sawa.
Jane amesema niko sawa. Okay. Siko sawa. Naishiki na wewe. Wewe acha maneno yako. Niko? Amesema. Unajua kuna watu ambao akijaza tu lazima afanye kitendo. Umepasua sahani ngapi kwako? Na vikombe? Eh? TV, hasira imekuja. Sasa hii hasira ikipimwa, tunaona mtu kama Timotheo. Wakati ambapo Paulo anaangalia Timothy, anamwambia Timotheo, nilikuangalia imani uko nayo ilikuwa ndani ya nyanya yako Lois. Hiyo imani. Aya, na wewe sasa anakwambia kwamba chochea kipawa chako. Maana Lois alikuwa mhubiri. Wewe tukikupima, haleluya, tuangalie ndani yako. Nyanya yako alikuwa mhubiri. Sasa hapa kuna kazi. Lazima tujitetee na hii damu ya Yesu Kristo. Lazima tutetee. Sababu huko nyuma ni kubaya. Tukiangalia kule nyuma mambo baya kabisa. Sasa at least tutetewe na damu ya Yesu itupeleke mbele. Bwana asifiwe sana. So hapo ukiona mtu amewafundisha kitu moja, ukiona kuna mtu ambaye hasira inapandanga anafanya kitendo, wewe unasema leo tukule meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini wana Lois ni wazuri. Hawapiganaji, hawagonganaji, hata wakikasirika wanakasirika kama malaika. Hawajui kuongea vibaya. Eh? Hawawezi kunyamazia mtu. Yaani mko nyumba watu wawili. Unaweza nyamazia mtu siku ngapi? Na mko naye kwa nyumba. Hiyo lazima tupime hiyo sasa. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo iko ndani ya damu yako ambayo inahitaji ing'olewe kupitia damu ya Yesu Kristo. Sababu hii mambo iko ndani bila kuzuilia. Haleluya. Yaani unasikia watu wananyamaziana mpaka wanaandikania kwa nyumba, tu. Sukari hakuna. Huyo naye anakuja anaangalia hiyo karatasi hapo. Chukua pesa iko hapo mbele. Mwingine anarudi. Nataka kuoa, kuna maji. Hiyo tabia sio ya Wakristo. Hiyo tabia si ya wani. Ni kumaanisha shetani anaishi na huko.
Anapika mapema. Anapika chakula mzuri, anasafisha sufuria inaoshwa.
Unataka kumaanisha wanapiga mapema saa ile mwingine hayuko. Alafu unaona? Sasa kuna shetani ako na huko ndani. Tukubali leo tumung'oe. Tunapoula mwili wa Kristo atoke aende. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna punishment mbaya kama kunyamaziana.
Wanakula nyama.
Mchele na githeri. Bwana asifiwe sana. Haya, kuna mambo inahitaji iangaliwe. Wacha niwaambieni. Saa zingine shetani ambao unapigana na yeye hata hakuangi hapo. Ye aliachilia hiyo tabia na akaenda. Anajua siku, anajua hii kitambo uache hiyo, uache makasiriko miaka kama ngapi? Sasa kama unanyamazia mtu wiki mzima na mko naye kwa nyumba moja, Bwana asifiwe sana. Alafu sasa kama mmenyamaziana, basi tusiingie sana hapo. Mungu atusaidie. God bless you. Badilika.
Iondoke kupitia damu ya Yesu, uweze kupokea amani ndani yako. Bwana asifiwe sana. Hata kuna watu ambao siku watu ambao kuongea alikasirika, anaongea mpaka asubuhi na hahubiri, sio kuhubiri, anahubiri, anaanza tu sawa, mkinyamaza kidogo anapiga matema, anasema hata naone madharau, ni sawa tu. Hata anaweza kuja kuimbia hapo kwa nyumba hapo, sio wote wamwitao Bwana Bwana. Haleluya! Kwa sababu gani? Because ndani yake anasikia ni lazima kuna karoho kanamchochea, kanamwambia wewe usinyamaze, chokora huyu tu, chokora tu, kanyaga tu leo, au karoho katoke unapokula mwili wa Kristo. So kuna magonjwa mingi iko ndani ya wanadamu. Tunapoangalia magonjwa, tusiangalie tu homa, sio homa tu kusumbua, hata hiyo ni ugonjwa. Asifiwe Yesu. Mpokee amani siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Unajua wale wanaenda kubatizwa wako na faida hii. Naweza kuambia kwamba wako na hii faida, hata kama ulikuwa miongoni mwa hao ambao nasema wa kukasirika, anamaliza one week kama aongee. Siku ya leo napokupeleka kwa maji, ule mtu wa zamani wa makasiriko tunaenda kumwacha huko, tukuje na mtu mpya. Sasa kutoka hapo ni wewe ujichunge. Haleluya! Mtu wa zamani wa makasiriko anabaki wapi? Kwa maji. Na nitangaze mapema, ubatizo wetu sio ule wa kumwaga maji hapa. So tunapo tuelewane mapema. Haleluya! Ni ule wa Yohana Mbatizaji, ile ya Jordan. Tunakuingiza kwa maji na tunakutoa, na uendi kuzimu, ni kubatiza. Haleluya! Unajua ukisema hivyo nimebatiza watu wengi. Kuna kijana nibatiza wakati mwingine nikabatiza, nikaona after kubatiza nikaona amerudi kwa maji hiyo, akaanza kutoka mahali pale mpaka leo hii dunia ilimkamata, sababu haikuingia ndani yake, hakujua kile tunafanya pale. So wale mnaenda kama ni kuzimu, uende siku yako, si ya leo. Meelewana mapema? Na unapo kubatiza ni kama kuzika, tunazika mtu wa zamani. Ushaona mtu amezikwa mkono imebaki juu? Ushaona mtu amezikwa mguu imebaki juu ama kidole? Bwana asifiwe sana. So ukiona mtu ndio unaona tu, nikiona kidole kamebaki juu lazima nirudishe ndani, sababu kidole katakuwa na shida. Haleluya. Nikiona mguu imebaki juu lazima nirudishe wapi? Sababu itanuka, sababu kamezikwa na mkono ibaki itatoa ukuta ingine. Kuna kitu itakuwa tu itakuwa na kutoanisha. So lazima tukuingize. Tunaelewana hivyo? So wale mnaenda unasikia aje? Unasikia kubadilisha? Okay. So wale tunakubatiza muelewe hivyo. Tunaenda hivyo na inasaidia sana. Wengine after hapo mtajazwa Roho Mtakatifu. Huo wengine tunaenda naona kutoka kwa anajaza kwa Roho Mtakatifu kwa maji. Kutoka mahali pale ni mtu mwingine mpya. Hiyo ni ishara Yesu Kristo katika Mathayo 4. Alipobatizwa Roho akashuka kanena, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. So wengine after kwa maji, hata wewe wito wako utafunguka, ndio neema yako itafunguka, ndio kipawa yako itafunguka, ndio sasa hata mbingu itanena juu yako. Haleluya. Kwa hivyo inategemea na imani yako, ujiandae vizuri unapoenda, usiende katika kawaida. Mimi nilipokuwa wakati wetu hapo tayari tujue kwamba ni kesho, ulikuwa unaandika mambo unasema hii na hii na hii na hii naenda kuzika. We, haleluya. Mungu awasaidie sana. Sasa kwa hivyo sitaendelea zaidi, nishafundisha kuhusu mambo ya Ya damu Yesu Kristo. So wale mnakunywa damu, I think mmeelewa kwamba tunafanya nini. Kunaye mgonjwa katika nyumba ya Bwana? Haya, utapona siku ya leo. Hii ndio ishara ya damu Yesu Kristo. Wale ambao wamekula vyakula kwa ndoto, mko ndani ama hamko? Wenye wanakulanga chakula kwa ndoto, mko ndani? Ah, hawako leo, hawajakuja kwa ibada siku ya leo. Wale ambao wanakutaka usiku wamekula, hawajui nani amepika. Nataka tuingie katika maombi. Haleluya. Kama kuna roho umerushiwa ambayo inakutesa leo, inaondoka in Jesus name. Inamisha uso wako, mwambie Bwana ni asante kwa siku ya leo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana Yesu. Jina lako lipewe sifa, litukuzwe. Baba, ninakuomba watu wafunguliwe mahali hapa kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Watu walisamehewa dhambi zao, watu waliponywa na hata walibarikiwa. Kuna watu walilaaniwa katika ndoto, kuna watu walilishwa vyakula zingine Bwana, maagano mengine mabaya, wamejaribu kujitoa lakini wameshindwa. Leo naomba wanapokuja kwa agano hili, agano jipya, agano ambalo na damu yako na mwili wako, maagano ya zamani yavunjike katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mlifanya maagano hata kwa familia ya kwenu, hii maagano imekutesa. Kuna vitu ulipatiwa ukaambiwa mkule pamoja na vimekuletea shida katika maisha yako. Leo si Mungu akufungua kuweke huru. Leo Mungu akufungua kuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Milango yako ifunguke, milango yako ifunguliwe na Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndoto chafu zinaondoka, zile ndoto chafu zinaondoka siku ya leo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Taja kila ndoto ambayo ushaiota mbaya, uiambie leo hauna maana kwa maisha yangu, uiambie leo lazima uvunjike. Umenipeleka mbali na Mungu, umenivuta nyuma, iwe ni kimaisha, iwe ni kiroho, kifamilia, leo lazima uniondokee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Somebody pray, utamwambia Bwana, usile meza kwa kawaida, usile kwa kawaida, usile kwa kawaida. Hii ni damu ambayo ilimwagika. Yesu alipigwa mijeledi, Yesu alipigwa kwa msalaba, Yesu alisulubiwa katikati ya wezi wawili. Kuna mwizi mmoja alitambua dhambi zake, alitubu hii damu ikamwokoa. Mwingine hakujua akachomeka. Hii damu ya Yesu inaokoa, hii damu ya Yesu inaponya, hii damu ya Yesu inasamehe, hii damu ya Yesu inarejesha, hii damu ya Yesu inafungua. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jesus. Ongea na Bwana. Wengine wokovu wao utafanywa upya siku ya leo. After kushiriki meza ya Bwana, utasikia umezaliwa upya. Utasikia neema mpya ndani yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you my Father. We give you praise Lord. Waliofungwa kikazi zifunguliwe, waliofungwa kimaisha wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Ninapoenda nataka niweze kuomba tuweze kutuandalia, nataka kushiriki. Kama haujaokoka, sio vizuri kutumia mwili wa Kristo. Ni vizuri ukiri Kristo kuwa ni Bwana. Haleluya! Ili ndio uweze kushiriki hiyo meza ya Bwana. Unaweza kuja wakati nitakuwa na ambapo naambia kama unataka kumpokea Yesu Kristo, nitakuombea ushiriki meza ya Bwana. Haleluya! Mtu mwingine wa pili ni yule mtu ambaye unasikia moyo wako unahukumika, hutaki kushiriki.
Haleluya. Basi wewe usishiriki. Lakini nashangaa kwa nini moyo wako unakataa kwa meza ya Bwana, unakubali meza zile zingine. Praise the Lord. Ni vizuri uweze kuchunguza kitu kama hiyo. Ukiona kwamba moyo wako unakataa sana meza ya Kristo ambayo imefanywa kwa halali, imeombewa, jichunguze, kuna kitu ndani ambacho kinakataa. Haleluya. Na huyo sio Yesu, sababu kwa ni Yesu vile unalishwa usiku angekuwa ungekuwa unazikataa. Kwa hiyo nataka upate kupokea uwezo wa kushinda majaribu kupitia hii meza ya Bwana. In Jesus name. Bwana asifiwe sana. So tutaomba vitu ambavyo tunatumia katika hii meza tunanunuaga tu kwa maduka, lakini ikishanunuliwa ifike hapa iombewe, sio ile soda ya duka, sio ile juisi ya duka. Haleluya! Hiyo inakuanga ishatengwa, hiyo kwa mgonjwa ni dawa. Bwana asifiwe sana. So ikishafika hapo, ikishaombewa, ndio tunataka tu vikombe kidogo, ikishaombewa, ukishatumia hiyo, hakuna kuongezewa, hatuongezeagi mtu. Bwana asifiwe sana. Na ndio Paulo akasema kwamba mkiwa na njaa mnakula kwanza nyumbani, msema kwa hiyo kuongezewa hiyo, hiyo si ya kuongezewa, sawa sawa, ni kadogo tu hivyo, kakiingia ndani kanabadilisha life yako yote. In Jesus name. Bora uamini ni damu ya Yesu unakunywa. Hivyo nitaomba Mungu tusimame kwa miguu yetu.